Kama vile ufisadi. Akizungumza alipokuwa akiwahutubia Wakenya akifanya kampeni katika kaunti ya Kitui, Karua alisema kuwa viongozi hao hawawezi aminiwa kuiongoza nchi, huku akikipigia debe muungano wa Azimio na kusisitiza kuwa muungano huo una nia ya kupambana na ufisadi.
Kwetu ziko wale wenye.
Shida zako ziko kwa roho zetu, na ndio tunalia, mtupatie nafasi tuwafanyie nini? Angalia wale wengine, sababu lazima tuangalie historia ya kila mtu. Kama historia yako na umekuwa na nafasi kwa serikali, hakuna mradi moja unaweza tajwa kwa njia nzuri kukuhusu wewe. Duru ya ufisadi tu ndio inakufuata. Sasa wewe unapatia driver gari akaangusha, na ni gari inabeba Wakenya. Wacha kuwa impressed na utajiri. Hakuna tajiri amelisha kijiji hata moja hapa Kenya. Tajiri wa hapa we call Kamutei aje aseme watu wa Kamutei wakule wiki hii juu yangu. Iko mtu amefanya hivyo? Iko tajiri amesema watoto wasome term moja, sio mwaka, term moja peke yake. Utajiri wa mtu hata awe tajiri wa mwisho hauwezi ukatosha Kenya. Lakini pesa yetu hiyo kidogo, hiyo kodi kidogo tunalipa ya Wakenya wote ikiwekwa kwa kitabu, kwa kikapu, inatosha shida zetu zote. Inatosha chakula kama iko ukosefu, inatosha dawa, matibabu, barabara, kila kitu. Tumekubaliana?
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha habari zetu za KutokaMashinani.